Msikize jamaa, unasema?
Kwa hiyo hadi Waarabu hiyo ndio staili yenu hiyo mmejiwekea. Kwamba kipindi cha pili ndio mnachukua matokeo, mkiwapelekea fuka kule chumbani mnachukua matokeo. Waarabu wana hela wale. Mtaji kwa bilioni 1 mchezaji mmoja, bilioni hii moja ambaye bajeti yenu pale mshahara miezi mitatu pale Yanga. Kwa hiyo mtegemea pesa kwa Waarabu kesho kutwa, tunaona wabaya, tujue toka tukutane hapa.
Kwa maana yako wewe Yanga haingii makundi kwa namna ambavyo unavyosema.
Mimi kwa hii Yanga ambayo nimeona jana, makundi ambayo itakuwa ni ndoto asubuhi hiyo. Jua haiwezi kutokea.
Ikitokea toa ahadi hapa ikitokea.
Kitokea mimi nanunulia kaa meza nzima hapa.
Ndio hadi yake.
Ndio ahadi yangu kitokea wakishinda mechi kesho kutwa, waje nanunua kaa bilika nzima nanunua mimi hapa.
Bwana msikia jamani huyu.
Nanunua bilika nzima na kahawa hapa.
Atawanunulia huyu.
Inanunulia Yanga bilika nzima na kahawa wakishinda mechi ya Jumaa tarehe 8 hii hapa.
Mbona Yanga muonekani mko wapi?
Kwa sababu hamna mlango wa nyuma juu. Wao sio mtabia kuelekea mlango wa nyuma. Sio hatuna mlango wa nyuma, hamna juu.
Alafu kwa staili hii kama wa Yanga kama wana hofu kweli, hawapo.
Sio kama hamna Yanga mmoja, hamna mmoja Yanga hapa. Yaani Yanga unajua kwamba mitego ile kule hawezi kufanikiwa mitego ile. Hamna mlango wa nyuma, wa jamaa wanayo kuliko Yanga.
Kuna timu pale. Wewe timu mzima mchezaji mmoja tu yule anakimbia pembeni kama Tusila. Kuna timu ule. Yule anakufa hapa, anakufa kwao. Anakufa hapa, anakufa kwao.
Ndugu mtangazaji, huyu na mvi zake zote na mzee wangu huyu. Toka Yanga ilivyozaliwa ina miaka 87 sijui 88. Sawa? Ijawahi kufikia kuingia hatua ya makundi mpaka anafikia uzee huu. Haijui Yanga imefikia hatua ya makundi mwaka gani. Mpaka anazaa mtoto wake, mtoto wake anamzalia mjukuu. Ajui Yanga inatoa. Sasa mwaka huu, yani Ameleki ya Sudani, yani atoboe kwenye makundi. Emeleki ya Sudani wamewekeza kwa fedha nyingi ya mtoano, Mwarabu wao ipo pale. Afu huyu atoboe huyu. Yaani utoboe kwa mpira aina gani? Mpira ngonjera hapa kwetu Tanzania unawezekana kupitia mlango wa chooni, unawezekana.
Unawezekana.
Mashindano ya kimataifa hamna mlango wa chooni. Hakuna mlango wa chooni.
Hamna.
Mtu mwingine wa mwisho wa Yanga Afrika tumalize utata huu. Hakuna.
Hayupo.
Hujamuuliza huyu Yanga hajaingia.
Ngoja Yanga kaa hapa, kaa hapa.
Yanga hajaingia makundi mashindano gani?
Hebu tumsikize Yanga mwenzako.
Haelewi.
Wewe unasemaje?
Msikize Yanga mwenzako kwamba
Yanga kweli? Wewe Yanga kweli? Nataka mwana Yanga bwana.
ndio mimi hapa.
Mbona wanamkataa?
Sio katana tu. Hadi Manara anasema sio Yanga. Lakini anasema Yanga.
Haya wewe tuzungumze, unasemaje? Wewe una maoni gani?
Kuhusu Yanga, mimi nasema Yanga kwanza na wasiwasi nao kwanza.
Kuhusu Yanga ndio.
Kwa sababu mechi iliyopita hiyo ujue.
Moja kwa moja inakuonyesha kwamba bwana mimi naitwa bwana Yanga. Mzee njoo tuzungumze kidogo. Mzee tuzungumze kidogo mzee. Mzee dawa. Hebu kaa hapa, kaa hapa. Bwana huyu ni mfanyabiashara ambaye ameacha harakati zake. Imemgusa. Amesema hiyo haliwezekani. Kaka, kwanza wanasema kwa nini mnashinda kipindi cha pili? Ndio swali lililoanza hapa.
Kushinda kipindi cha pili kwanza, unajua ni Yanga. Yanga ni timu kubwa, unaona. Alafu Yanga inajiamini wakati wowote, ukifanyia masiala inabadilisha matokeo. Kwa hiyo wale watoto inabidi washukuru jana wameweza kumaintain vizuri, unaona, kupata yale matokeo. Ila bila hivyo walikuwa wanakufa nyingi. Unaona? Ila pia nimpongeze Nabi, unaona, kuitwa profesa kwanza, Nabi kuitwa profesa ni haki yake ni kuitwa kwa sababu ana mahesabu makubwa sana yule jamaa. Unaona, kafanya sababu badala ya kuona matokeo yamepatikana, lakini hata hivyo sababu aliyoifanya ijawa mbovu, bali ni mchezo tu, na wale vile vile wanamtegemea Mwenyezi Mungu kama tunavyomtegemea sisi. Wameweza kupata lile goli moja, unaona, ndo hali ya mpira jinsi ilivyo. Ila mtu atakaye kuambia Yanga ni mbovu, huyo inabidi ukampime akili.
Sasa unaionaje inaenda kwenye makundi dhidi ya unavyomuona
Yaani ile sawa sawa na msiba kubakia muchwali. Ile Yanga sio ile Yanga mnaotegemea nyinyi, sijui akina Haji Ngwale, ile Yanga nyingine.
hii Yanga kina nani?
Hii akina Aziz Ki mzee pale, akina Mayele, akina Morrison wakienda mguu mmoja wanatanua mguu wa pili wanakunja she wangu.
Unaitwa nani wewe? Malizia, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Shadizo maarufu muuza perfume, unaona. Ya.
Bwana mimi nilikuwa na machache sana hapa, muda wetu hautoshi.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.